Hii aibu ya kwenye game inayoendelea sasa hivi sijui tunaifanyaje. Mimi ndugu zangu niliwahi kufanya interview na moja kati ya media fulani miezi mitatu minne nyuma. Nilisema mimi, nikasema sioni Konde Gang ikiendeshwa kwenye misingi ya taasisi kama record label. Kuna utoto mwingi, Harmonize ana utoto mwingi. Hawezi bado kujisimamia hata yeye mwenyewe. Unamsimamiaje msanii? Okay, unamsimamia msanii. Ile ni label, record label. Andaa basi watu ambao watasimamia hiyo label. Huna. Juzi anatambulisha viongozi wapya kwenye record label. Nikasema well, anamtaja Chopa, anamtaja Jembe ni Jembe, Sam Chaupole, Miss Brown na wengine. Kazi yao wao ndiye ilikuwa kujadili haya malalamiko ya msanii ambaye amekuwa akizungumza almost wiki moja wiki mbili juu ya record label hiyo. Kulikuwa na uchafu, yale ambayo yanaendelea, rumors mbaya. Record label kukaa kimya ndani ya wiki moja, usemi chochote, amtoi tamko lolote, ni kumuonea huyu kijana, na ndio maana alikuwa anaendelea kuzungumza. Hatuoni msimamo wa record label. Anakuja CEO wa label anajibizana na msanii kwenye mitandao. Ibraah amesainiwa na Harmonize ama Ibraah amesainiwa na Konde Gang Music Worldwide. Kuna vitu vili tofauti hapo. Kuna msanii ambaye ni CEO pia Harmonize, lakini pia kuna taasisi ambayo ni record label Konde Gang Music Worldwide. Migogoro ya msanii na lebo, tamko linapaswa kutolewa na record label na sio msanii na sio CEO. Na ndio maana kwenye record label wao umetambulisha watu wa kusimamia record label. Chopa, Miss Brown, Jembe ni Jembe na wengine. Sasa hao wanafanya kazi gani kwenye lebo? Tunahitaji hiyo lebo while watu hawa hawafanyi chochote kwenye record label. Tunakuona wewe unakuja unateleza, unatoa mpira nje brother. Hiyo ni deformation. Ibraah hakuna sehemu aliyesema yeye ni shoga ama ameingia chumbani akaliwa, haipo. Ibraah amesema kila anapohitaji pango la nyumba anaitiwa chumbani. Sasa kuitiwa chumbani kuna maana nyingi. Wewe unakuja na comment unasema kwa hiyo umeamua kujitangazia ushoga. What if mtu akikwambia wewe mimi umenichafua, unaniita mimi shoga, unaniambia najitangazia ushoga while hakuna sehemu ambayo mimi nimejitangazia ushoga. Haulipi bilioni 5 kaka. It's defamation. Defamation kesi mbaya zaidi kwenye career. Sisi kwenye habari tumefundishwa ukimchafua mtu ni mtu yeye ndiye anapanga kiasi gani alipwe, kiasi gani cha pesa anatakiwa kulipwa. So kila anachofeel kwamba hiki kinaweza mimi kikaniweka safe, it's either bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3 na zaidi. Kulikuwa na kesi za watu hapa Manji sijui na nani kipindi kile kama unakumbuka. Miamba wote wakasema huyu mimi hata nikimwambia bilioni 5 atatoa na atetereki, akamuhitaji sijui shilingi ngapi amletee kishilingi ambacho asingeweza kukipata na kukiwahi kukipata. Can you feel me? Kesi za defamation ni mbaya. Ibraah anahitaji pesa sasa hivi, hiyo bilioni 1 kukulipa wewe, akikupeleka mahakamani wewe huwezi hautolipa hiyo bilioni 1 na zaidi ambayo utamwachia na chencha akaendelea maisha yake. So hiyo ndio hasara ya kutumia miemko kujibu vitu kwenye mitandao kama sio mtu mzima. Wewe ni CEO, wewe ni icon nchini Tanzania. Harmonize, wewe unajiita Tanzania, they call me Tanzania number 1. Tanzania namba 1. Sasa namba 1 gani unakuwa na matendo ya namna hiyo? Kila siku tunamzungumza Diamond hapa, namna ya ukomavu wake, anavyosema kwenye mitandao na kuto kujibu. Wewe mbona unajibu tu kwenye peji za watu huko? Tunapima vipi ukubwa wako? Ibraah analalamika wiki nzima, lebo haina kauli yoyote. Hata ningekuwa mimi naendelea kuumia, lazima niseme. Lebo ilipaswa kutoa msimamo wa taasisi pamoja na Ibraah, na sio hizi back and forth za kwenye mitandao ambazo leo hii mnatuonyesha. Kuishi kifamilia, that's very bad. 2006 kulitokea contradiction ya Birdman pamoja na Lil Wayne. Birdman amemchukua Lil Wayne kukaa naye kwenye record label ya Cash Money since akiwa na miaka 9 peke yake mpaka alipopata utu uzima na kukua. Watu hawa waliishi kwenye maisha ya undugu, yani sio kama mtu na bosi wake.
Familia. That's very bad. Hatuwezi kuishi kwenye kifamilia kwenye masuala ya biashara. Na hiyo iwe funzo. Birdman aliishi na Lil Wayne kama mtoto wake. Kwenye moja ya show Los Angeles alimkiss mdomoni. Birdman alimkiss Lil Wayne mdomoni. Hiyo story ilienda viral sana. Baadaye Birdman alitoa clarification akasema yeye alifanya hivyo kama ambavyo anafanyaga kwa watoto wake wa kuwazaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio mchongo. Na waza pia kwenye hiki ambacho kinaendelea kati ya Ibraah na Harmonize, namna ambavyo hao watu walibebana na wakawa marafiki, na leo kinachokuja kutokea. Birdman na Lil Wayne ilifika wakati wakapelekana mahakamani 2015 kiasi cha kwamba Lil Wayne alikuwa anamtaka Birdman amlipe bilioni 115 kwa sababu ya contradiction zao za kwenye za lebo na nini. You see, hakuna urafiki, hakuna ushikaji kwenye hizo kazi. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninatamani sana Ibraah na watu wengine ambao wanakuja wanapoingia mikataba na record label ya kibiashara waache urafiki, waache undugu. Kuna wakati Ibraah ulikuwa unamuona yeye alihisi kwamba Konde Gang ndo sehemu ambayo anazikwa, anafia. That's why kulikuwa na ugomvi wa lebo hii na lebo hii, yeye anakuja anaingilia, anatoa jimbo, anasema vibaya. Ilikuwa mbaya. Ndugu zangu, tunapaswa kujitathmini sana. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azana imelia hii. Wacha mimi nikaswali. Tarudi hapa baadaye.